Hello baby.
Hello, nani mwenzangu?
Mhm.
Halo, wewe ni nani kwani? Mbona unapiga na kukata?
Mwenye simu yuko wapi?
Wewe mwenye simu wa nini?
Mpatie mwenye simu, mimi ndo nitajua naongea naye nini.
Hapana, siwezi kumpatia.
Wewe ni nani kwani unapokea simu ya mpenzi wangu?
I'm sorry, siwezi kuzungumza zaidi.
Hello bro, nisikilize. Mpatie dem simu au kama unajiamini niambie wewe ni nani?
Siwezi kujibu lolote kati ya hayo.
Wewe mshamba nini? Yaani unapokea simu ya demu wangu alafu unaletea dharau sio? Unanichukulia mimi forena? Mimi mwenyewe downtown kitambo nitakutafuta tu.
Fresh, nitafute.
Wewe boya ni yani halo. Halo. Huyu mpuzi anajiamini nini huyu?
Owe. Owe we. Owe. Vipi?
Vipi kuhusu nini?
Mbona unaonekana kama una mawazo?
Kuwa uyaone mzee.
Ajabu. Yaani mimi tena nikuwe niyaone.
I say, I'm sorry mzee wangu, nimevurugwa yani. Da.
Ah, naambia kitu gani kimekuvuruga?
Wewe nenda tu mzee, mimi sitaki kuzungumza chochote kwa sasa.
Au sio? Haya, mimi nilichokifuata hapa ni kodi yangu.
Wewe mzee nenda tu, maswala ya kodi yako utazungumza hata baadaye, naona unazidi kunichanganya.
Nakuchanganya kwani wewe chips yai? Haya, ninachokitaka ni kodi yangu au uondoke kwenye nyumba yangu.
Mzee, kama vipi chukua nyumba yako ondoke nayo, mimi niache hapa bwana.
Ah, unajifanya unajeuri si ndivyo? Sasa ngoja nikakuletee polisi uende ukanyie debe. Ukitoka huko utaishi mali za watu.
Mzee nenda kashtaki hata jeshini.
Au sio? Haya, ngoja subiri.
Mzee wangu. Mzee. Nisamee mzee wangu, ni mapenzi tu yananiendesha, sijui hata nakujibu nini Mungu wangu.
Yanakuendesha kwani wewe ni gari?
I'm very sorry. Sijui hata niseme nini ila nilighafilika.
Mimi sitaki hiyo sole. Ninachotaka ni hela yangu ya kodi. Hizo sole za viatu baki nazo wewe.
Okay, I promise nitakulipa kodi yako before next month.
He. Unaniongelesha kizungu. Yaani unipe tabu kukuelewa na kukudai vile vile unipe tabu.
Sawa, namaanisha kwamba nitakulipa kodi yako kabla ya mwezi ujao.
Ah, hapo sawa. Unaweza ukaendelea na stress zako.
Hello.
Ndio hivyo mwanangu, yani kila nikimpigia simu anapokea mwanaume.
Hizo dharau ujue mzee.
Sana yani. Afadhali tungekuwa tumeachana au tuna ugomvi wote. Lakini imekuwa ghafla sana yani.
Huyo demu hafai mwanangu. Na hapo inaonyesha kabananishwa na mshikaji alafu kanyang'anywa simu.
Ya, ndio iko hivyo. Sasa kwa nini anifanye mimi hivyo yani? Yaani afadhali hata angenipanga vyovyote vile, sio kumpa bwana yake simu yangu aipokee.
Kazingua sana. Sema tu mshikaji naye kazingua.
Umeona?
Atapokeje simu ya demu afu anakoloma kama hivyo?
Umeona eh?
Oya, kama vipi muendee wani na akipokea mshikaji mzingue.
Oya baridi mwanangu. Hello.
Eh, vipi hapo?
Oya, naomba niongee na Zebuu.
Uongee na Zebuu wewe kama nani?
Kuda deki. Na wewe unapokea simu ya Zebuu kwa kama nani? Unajua hiyo simu kamnunulia nani? Wewe mshamba nini?
Oya, usinitukane.
We boya tu. Yaani unapokea simu ya demu wangu alafu unataka nisikutukane. Unajua hiyo simu imetoka wapi? Nyinyi ndio mnakuja kushikisha ukuta kwa michezo ya kucheza cheza na mademu za watu.
Oya, Bobu, huo mdomo utakuja kukuponza.
Sikia, wewe hapo hizo shobo zako za kudandia dandia mademu za watu ndio zitakuja kukuponza. Au nawe unatafuta bwana nini? Sema kama vipi, mimi kuna oni wangu anaweza kukudandia tu fresh yani.
Kijana, naona unafika mbali sasa.
Hapo mbona bado naona bahati sikufahamu we mbwa. Ningekutafuta na wauni wangu tukukamie ili ujue kwamba demu wa mtu ni mchungu.
Sawa, ngoja nikupigie kwenye namba yangu ili unitafute vizuri.
Huyu jamaa anadharau eh?
Oya, anapiga. Halo.
Hii ndo namba yangu. Kama wewe mwanaume kweli nitafute.
Baridi, si unajifanya jeuri? Nitakuonesha jinsi dunia ilivyo.
Sawa, nasubiri.
Ah. Huyu jamaa ni wa kudili naye unajua. Haiwezekani akunyang'anye demu afu hapo hapo akuletee undava.
Hii dharau ujue. Sasa tunamfanyaje?
Kabla ya kudili na huyu jamaa, tudili kwanza na demu. Alafu mwishoni ndo tunaenda kumfanya kitu mbaya huyo jamaa. Usikute demu wako kampanga mwamba kwa yuko single.
Hata kama aweze kajiachia kama hivyo kwenye simu ya demu wangu.
Ndiyo, lakini tuanze na demu.
Sasa tunaanza naye vipi wakati demu mwenyewe simu sijui ndio hiyo kampa basha wake?
Kwani kwa upajui mzee?
Napajua.
Tuenzetu tukamtimbie, kwani shilingi ngapi?
Baridi, twende mwanangu.
Haya rafiki yangu, kwa heri. Yaani sijui hata tutaonana lini tena.
Yaani ni vile tu una simu rafiki yangu.
Yaani wewe acha tu. Baba si amechukua simu yangu, ananiambia eti niko busy tu na simu. Anataka ni concentrate na masomo.
Haya wasomi, mi simu natumia kama kawaida na bando likiisha namuomba baba hela.
Yaani bora hata wewe rafiki yangu. Mi babangu ananiendesha kama vile tupo jeshini.
Hata hivyo si ni mwanajeshi, kwa hiyo silalamike rafiki yangu.
Hata kama jamani, kwani hapa tupo kambini? Yaani ananifanya muda wote nakuwa na stress.
Stress gani tena jamani?
Bebi wangu amezoea kunipigia simu na simu yangu ndio hiyo anayo baba. Yaani sijui itakuwaje, maana najua ni lazima atakuwa amenitafuta.
Hapo pagumu rafiki yangu.
Pagumu sio kidogo rafiki yangu, ukizingatia sababu nyingine yeye kuninyang'anya simu, hataki nijihusishe kabisa na mahusiano na wanaume.
Pole rafiki yangu. Basi wacha mimi niwahi nyumbani maana baba akirudi asiponikuta ndo inakuaga msala.
Sawa rafiki yangu, wacha nikusindikize kidogo. Chukua simu yako.
Sasa sikia mwanangu, wewe ukifika pale mwashie moto.
Zebuu.
Baby.
Baby, hivi unanichukuliaje mimi wewe?
Lakini baby.
Lakini nini? Yaani unampatia bahasha yako simu apokee, alafu anaanza kunipiga mikwara, sio?
Okay baby, acha nijieleze.
Sihitaji maelezo. Sasa namba huyo bahasha wako nishaipata, nitamtafuta na uni wangu ili ajue kwamba sio mke wa mtu tu bali hata mchumba wa mtu ni sumu.
Baby nisikilize.
Hakuna cha kukusikiliza hapa. Ndio nishasema kwa
Zebuu, unafanya nini hapa?
Sifanyi kitu daddy.
Mkuu, tumfanyaje huyu?
Hata sijui tumfanyeje, maana ni muda mrefu sana nimekuwa nikimtafuta huyo mtu anemrubuni binti yangu mpaka kumpelekea kushuka kimasomo. Ukizingatia mimi natumia pesa nyingi sana kumsomesha, alafu anatokea wahuni kama huyu wanakuja kumrubuni.
Baba, kusema ukweli mimi simrubuni binti yako kwa sababu Zebuu mimi nasoma naye tu shuleni, alafu pia namchukuliaga kama dada yangu tu yule wa kuzaliwa naye tumbo moja. Na hata hapa ulivyotukuta nilikuwa nimekuja kumwazima kitabu.
Mkuu, huyu ni mwongo. Tumchukue tumpeleke kambini, kisha akapatiwa adhabu kali. Hii ndio itakuwa fundisho kwa vijana wote wenye tabia kama za kwake.
Wazo zuri sana, kwa sababu sitaki kusikia binti yangu akiwa anachezewa chezewa hovyo.
Lakini baba, mi alikuwa anichezei. Mimi kaka ni rafiki yangu na ninasoma naye, na huwa ananifundishaga sana math na masomo mengine, na pia huwa naheshimiana naye sana kama kaka yangu.
Basi sawa, mwacheni. Kijana, nimekusamehe kwa kuwa binti yangu amekutetea, la sivyo ungekiona cha mtema kuni. Na siku nikimjua mtu anaideti na binti yangu, sintokuwa na msalie mtume.
Haya Zebuu, nenda ndani. Sikia, na kama kuna mtu unamjua na mahusiano na binti yangu, ni heri uende ukamtonye mara moja, maana siku nikija kumkamata atajuta kuzaliwa.
Nimekuelewa baba.
Haya, potea.
Oa KP.
Oa. Sema mwanangu umenikimbia da.
Amna, sijakukimbia mwanangu, nimekuja kichakani kujua mara moja.
Da, sio poa mwanangu, nimeponea chupuchupu.
Kwa nini?
Yule baba yake, alafu mwanajeshi, alafu hataki binti yake ajihusishe kwenye mahusiano kwa sasa.
We.
Na anamtafuta boyfriend wa binti yake kwa udi na uvumba. Wewe mwanangu, angejua kama binti yake ndo adate na mimi, sijui angenifanyaje mwanangu.
Oa, nimepata wazo.
Wazo gani?
Tumsakizie yule boy anapiga simu za demu wako.
Kweli eh?
Twende tukamsakizie, namba yake si unayo? Ili atafutwe na wanajeshi.
Baridi mwanangu, ndio maana nakukubali ujue.
Twende nikusindikize kabla hawajaingia ndani.
Baridi twenzetu. Kamanda, kamanda. Kamanda, sorry, sorry. Nimemkumbuka mtu anayedate na binti yako. Tena mara kibao nimewakuta akiwa amekaa katika mapozi ya kimahaba.
Yes, huyo ndo mtu ambaye mimi namtafuta. Niambie nampataje?
Na namba yake ya simu hapa. Ngoja nimpigie umsikie.
Sawa. Ala. Kumbe ni wewe.
Ah, hapana mzee wangu, sio mimi. Mimi hapa kwanza msabato. Alafu sina tabia mbaya. Muulize hata huyu.
Vijana, bebeni huyo.
KP na Zebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi. KP na Zebuu, KP na Zebuu, KP na Zebuu.
KP